Katika maisha yetu kama wanafunzi wa Yesu Kristo. Amina. Tusome Isaya 50. Mimi nitasoma na Swahili. Kuko mwenye iko na français? Uko na français? Karibu sana. Tunasoma na Swahili Isaya 50 mstari wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu amenipa ulimi wa wale wanaofundishwa, nipate kujua namna ninavyoweza kumsaidia kwa maneno yangu yule anayechoka. Ananisimamisha asubuhi nyuma ya asubuhi, anaamsha sikio langu kusikia kama watu wanaofundishwa. Bwana Mungu amefungua sikio langu na sikukataa wala sikurudi nyuma. Ni neno la Mungu. Amina. Karibu kwa français.
Français inasema hivi: Le Seigneur, l'Éternel m'a donné une langue exercée pour que je sache soutenir par la parole celui qui est abattu. Il éveille chaque matin, il éveille mon oreille pour que j'écoute comme écoutent des disciples. Le Seigneur, l'Éternel m'a ouvert l'oreille et je n'ai point résisté. Je ne me suis point retiré en arrière. Amen.
Amen. Tushangilie neno la Bwana. Nimesema ya kwamba kwa muda mfupi tunazungumzia umuhimu wa nidhamu katika muda wa kipekee pamoja na Mungu. Nimesema ya kwamba tutazungumzia nidhamu ni nini? Nizamu. Français imetuambia mzuri. Meswahili ilisema mtu anayefundishwa. Mtu anayefundishwa anaitwa nani kwa français? Disciple. Anaitwa nani? Disciple. Na nizamu ni nini sasa? Ni discipline. Nizamu ni nini? Discipline. Alafu Wafransa wanasema il y a pas de disciple sans discipline. Somo yetu naishia pale. Il y a pas de disciple sans discipline. Tuwafundishe kuwa na maombi ya kipekee, tuwafundishe muda wa kusoma neno la Mungu. Kama haukujiweka ndani ya discipline, kama disciple wa Yesu, tutakuwa tungali tunachoka. Wapendwa, tuelewe ya kwamba sisi ni wa disciple wa Yesu. Yesu Kristo tunayefuata aliyetuokoa anapenda tumfanane. Na vile vile disciple naye anapenda nini? Afanane mwalimu wake. Ndio maana tunapendaga kuimba nifanane nawe Yesu, ao nyumbani au popote, kila siku ya Nifanane nawe. Yawezekana tuimbe nyimbo na hatujui tunaimba nini. Unaimbaga kila siku ufanane na Yesu. Ulishaka mfanana au ungali unafanana zamani? Yesu Kristo tunayefuata ni yeye anazungumza hapa. Isaya anazungumza juu ya Yesu. Yesu alikuwa mtu wa discipline. Alikuwa na muda wa kipekee. Usiku, mchana alikuwa na muda wa kipekee pamoja na Mungu kwa kuomba na kwenda kumsikiliza baba yake. Kitu ambacho kinamsaidia na kilimsaidia, anasema Mungu amemupa uwezo. Uwezo. Na anasema sasa huyu Bwana Mungu amefungua sikio langu na wala sikufanya nini? Sikukataa. Sikufanya nini? Sikukataa. Mwanafunzi wa kweli ni yule anayetii maongozi ya Bwana wake. Maongozi ya Bwana yake. Sikukataa. Na kwa sababu sikukataa, nilijiingiza katika mazoezi. Ya pas de discipline bila mazoa. Unaelewa mazoa? Mazoezi. Ndiyo maana huyu mwanafunzi mwenyewe amejiweka kwenye mikono ya Mungu anasema, nilipoingia katika mazoa, Mungu akanipa sikio. Na ile sikio ya Mungu, kulingana na discipline yenyewe nimepatana na Mungu, ilipokuwa asubuhi mapema, Mungu akafanya nini? Akaniamusha. Amina. Ukizoea discipline ya Mungu, unasema Mungu, mimi najiingiza mu discipline yako. Minuit unilamushe. 3 heures unilamushe. Wenyewe walishakafanya ile, wanajua ya kwamba Biblia inasema kweli, Mungu atakuwa na kuamusha. Amina. Ndio. Ndio. Na ile iko ndio. Mnasikiaka msambani anasema hapa, mie Mungu alishaka nipa ile uwezo. Minuit Mungu alishakuwa ananilamusha. 3 heures du matin Mungu ananilamusha. Ni nini? Discipline. Na hakuna kanisa, hakuna mfuasi atakayeendelea bila discipline. Haiko. Discipline, matokeo yake Mungu anafungua masikio yetu na kutuamusha ili atufundishe tena. Mungu anatusaidia kwa kuendelea bila kurudi nyuma, kwa sababu Yesu anasema mwenyewe ananifata haangali yake nyuma, na angaliaka tu mbele kwa kuendelea. Discipline inatusaidia. Discipline inatusaidia Kuwa walimu kwa wengine. Amina. Mwenye aliniingizaka mudiscipline ya kuomba ni baba mmoja. 2003 2004 niko aumônier Kirumba na pasteur associé pale Kirumba. Tukaenda Butembo kuseminari ya wachungaji wote, wakaita évêque mstaafu kutoka Tanzania, walikuwa namuita Sendor. Alafu tuko mumkutano, vita ikapamba moto. Watu wa Butembo wanaweza kumbuka ile wakati ikapamba moto. Alafu vita ilipokaribia Butembo, wakakata séminaire, alafu wakasema basi bapastere barudi kwao. Na ile wakati mke wangu na iko na mimba badi, nikasema sasa hii vita vinaenda ye. Basi tukakamata lwa migulu mpaka Kirumba. Alafu kwenye tulilalaka kule ngambo ya na hatuyafika kwao kune mtumba kule nyuma, tukalala pale. Alafu tulikuwa nalala na mzee, saa 9 ananja wimbo na anasoma Biblia jusqu'au matin. Siku ya pili sasa tukaenda lala, unajua tulikuwa tunatembea na wazee, tukalala Hutwe Luseke kwenye wanayua Luseke na Hutwe. Tena 3 heures du matin ananja wimbo na kusoma Biblia jusqu'au matin. Na mimi nikaomba Mungu, nikasema Mungu nisaidie nikuwe sawa wewe mzee. Ule njo mwalimu yangu mwenye alinilamushaka. Na wewe unaweza amuka tangu leo. Unaweza lamuka leo. Mungu anafanya ndani yetu kutaka na kutenda. Kutaka, ukipenda tu Mungu atafanya kutaka na kutenda ndani yako. Ile hamu ile ikakuwa ndani yako, Mungu ataifanya. Amina. Tuzungumuzie kwa kwenda mbio tip za discipline. Namna ya kwanza ya discipline kwa Kifaransa inaitwa autodiscipline. Autodiscipline. Discipline ya kipekee. Paulo anasema juu ya ile mwenye amepata mbio wa Korinto ya kwanza 9:2 na 6 2 na 7, Paulo anasema hivi: lakini 26, basi mimi ninapiga mbio vivyo hivyo, si kama ovyo, ninapigana si kama mwenye kupiga hewa. 27, lakini ninatesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikikwisha kuwahubiri wengine, mimi mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Amina. Auto discipline. Kafanya ile kwa kuwa na ile hamu ya kusema Mungu nisaidie, uni auto discipline, Mungu atafanya ile. Kuko sasa discipline ya nyumba, la discipline de la maison. Watu wengi walishakaweza ile. Saa ya maombi hawaitake tena watoto, mkuyaomba, hey.
Iko automatique. Hakuna watoto wenye wanaendaka kokotewa, ni discipline ishakuwa munyumba. Na Mezali anasema ile discipline ni kazi ya wenye haki. Wenye haki wanapaswa kuwa discipline. Mezali 15:6 inasema nyumbani mwa mwenye haki ni hazina nyingi, lakini mapatano ya waovu ni taabu. Waovu wanapatanaka lakini hawataelewana. Lakini wenye haki wakipatana ni hazina kubwa nyumbani. Mnapatana, tutakuwa tunaomba tukisha kula, tutakuwa tunaomba mbele ya kula. Mtakuwa mnaifanya nyumbani kama inakuwa discipline, kama muko wenye haki nyie wote. Malheureusement nyumbani watu yote ni magumu. Kwangu ningali na mwenye vraiment il faut tu akokotewe tu, na iko na shida moya, saa ya maombi ndio usingizi bunakuyaka. Mkisha maliza maombi, television anaifata ti. Tujifunze kuwa wenye haki, wenye haki. Tipe ya tatu ni discipline ya kanisa. Discipline ya nini? Discipline ilikuwa kwa mwanzo wa kanisa. Sijui kama discipline ilishakaenda wapi. Matendo ya Mitume 3:9. Biblia inasema hivi. Ni shairi la kwanza. 3:1, pardon. Matendo ya Mitume 3 shairi la kwanza. Basi Petro na Yohane walikuwa wakikwenda pamoja kwenda hekaluni. Saa ya kuomba ilikuwa saa ngapi? Saa 9. Vachitundulo hao wenye balianjaka sebeka banayo ile discipline. Kanisa ilikuwa inayala saa 9. Haiko vile kitu mno. Si ni kweli? Munaenda mshamba, munayua saa 9 ikifika ni discipline, tunaenda wapi? Kanisani kuomba. Discipline ya kanisa. Discipline ya nini? Basi tuko humu watu ngapi? Tunafika humu dimashe watu ngapi? Si mnaona? Tukasema bon, ikuwe magharibi, wangapi tena njoo watafika? Discipline ya kanisa banasema ni kazi. Eske isa haiko mzuri? Tunataka maliza, msiogope. Acha tumalizie sasa kwa faida ya kuwa na nizamu katika maisha kama Mkristo na kanisa. Mkristo mwenye iko na discipline anakuwa na nguvu ya kutosha katika maisha yake. Hii nguvu yenye tuko nayo ni ile tulitoshaka mwili discipline kule tungali vijana. Mimi naambiaka vijana wa leo, usingizi, usingizi na kumasomo unapatiaka watoto devoir ya kusoma chapitre 2 Ya Matthieu. Oh pasteur, c'est beaucoup. Alors que si walikuwa wanatupatia kitabu mu 2 jours unakia kiexpose. Vijana muko wapi? Discipline ya kusoma vitabu iko wapi? Discipline ya kusoma Biblia iko wapi? Kanisa la kesho tuliombee sana. Tuliombee sana. Na tujiombee. Tujiombee. Kwa sababu faida ya pili ni faida ile ambayo katika ile discipline tunaweza kukokota watoto wetu. Amina. Ndiyo. Tasoma nyumbani Isaya 54 mstari wa 13 na 14. Discipline inakokota watoto wetu. Kuko mafamie yenye watoto wanayua saa ya kuomba ya mama yao. Odi, karibu. Mama iko wapi? Mama ya priere. Mama anafanya nini? Anaomba. Na wanajua saa yake ya kuomba. Na ile inawakokota watoto waige mama yao, waige baba yao. Kuma kanisa mingi nimetembea ndani yake. Wamama mingi ndio wanaweza kachili. Wamama, Mungu awabariki. Mungu awabariki. Bo, na nyie baba mnakiwezaka tu. Ndio. Eh? Sie peke tunawagisi tuko wachache. Ni nini? Kazi nyingi? Eh? Zero. Wamama, watoto wanayua mama est prière. Anayua. Faida ingine ni uamsho wa mtu kipekee. Ni uamsho wa kanisa. Makanisa yameamuka kwa sababu ina watu wanaokuwa na discipline, nizamu. Ninajua makanisa hapa Goma mnasemaka juu ya nini na babaka watoto yetu ni discipline ya kuomba. Kanisa linaomba na linaomba. Du 1er janvier au 31 décembre hakuya kosaka zamu mwenyiko ndani ya kanisa. Wamama wenyewe wanaolewa wako mwa ile discipline. Wababa wenyewe wanaoa wako mwa ile discipline. Kusebeka sie wenyewe tunaoa na kuolewa tutaweza kile. Ile makanisa iko hapa. Na ile nguvu ya maombi iko na kokota watu wengi. Faida ya kufuata, shetani anaogopaka mtu mwenye iko ndani ya discipline. Shetani hawezi kukuchezea jamais. Shetani anakuogopa. Akose tusome tu ile, usome mu français na mimi nisome mu Swahili juu tunataka maliza. Isaya 54 13 14. Biblia inasema hivi. Na watoto wako watafundishwa na Bwana, na salama ya watoto itakuwa nyingi. Utasimamishwa katika haki, utakuwa mbali Na nini? Na kuonewa. Swahili yangu ndio vile inasema, shetani hawezi kutuonea. Faida ya mwisho, na ile ndio inahitajika kuelekea perfection. Maisha ya utakaso ni exercice. Ndio maana Timotheo ya kwanza 4:7-8 nasema ni vizuri kufanya mazoezi ya kimwili. Juu wale wa mazoezi wako na ile discipline 5 analamuka ti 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 centre. Anasema ni ya mzuri. Timotheo 4:7-8 inasema lakini mazoezi ya utawa ina faida kubwa, paske hii ya duniani inaishiaka hapa. Watu wanakuogopaka juu tuwe ni boxe moya, wanakuogopaka juu ulishaka concentrate, lakini shetani hawezi kukuogopa. Faida ni ya bule bule tu, ni ya kimwili. Tena mbinguni Mungu atakupokea. Ndiyo maana Paulo anasema mimi nitajisaidia niingie katika discipline, alafu ninapofika mbinguni nisikataliwe. Mungu atusaidie tuelewe umuhimu ya discipline, Nizamu katika maisha yetu kama Wakristo na wanafunzi wa Yesu Kristo. Mungu anisaidie. Sie wenye tulishakaanja tuendelee ti na ti. Benye hawayaanja tuingie, tuingie, tuingie. Na hii ndio uamsho wa kanisa. Unajua sie wa pastor tuko na shida. Beba evangelist wanakuwa tayari kusema kwa vitu vyenye si hatuwezi sema. Jana nilifuata mukiana, mimi nasema wandugu, na hiki nacho kinasemewa kwa madhabahu badi. Nilistuka. Na wewe ukustuka. Iko naombea mtu anamwambia attention, uende mwambia watamupa nini? Kile kinaweza semewa kwa madhabahu. Lakini nabo ba evangelist nabo ni ba maana. Nilikuwa fasi si ba pastor utasema kitu. Bale nao wako na nafasi yao. Tulikuwa kama mkanisa fasi moja wanasemaka mama mwana anapatia watu sumu. Tuko na evangelist yeye anaenda kumwambia, sema mama, wanasemaka unapanaka sumu. Wanasemaka unapanaka sumu. Tuambie tukuombee kama ni pepo ya kwenu iishe. Sasa vya kusema madhabahu na mimi sivitaki. Omwe ambia mtu aseme kuna pana sumu. Mazoezi natuleta kuwa watu wa utawa. Tusikuwe tunasema juu ya usharati mumakwaya, masumu mumakwaya. Ile ndio ya kusema tena kwa madhabahu. Mungu atusaidie tuingie katika mazoezi, itatubeba katika utawa na utakatifu na itakuwa uamsho wa kanisa. Chapia Bwana makofi, chapia Bwana makofi. Tutaingia kwa maombi. Mwongozi tuingize kwa maombi.
Ndio, mbele tuingie kwa maombi yetu sote. Kuna wanafunzi wanajiandaa kwenda kwa masomo, watapitia huku na Baba mchungaji atawawekea mkono, atawaombea. Karibu wanafunzi, karibu sana, karibu.
Walishaenda, kumbe tungewaombea mbele badi. Basi nyewe wenyewe mlibakia, Mungu awabariki. Donge nyewe mko hapa karibu, zunjo inakuwa 7h. Kanisa tusimame tuombee watoto hawa. Baba.